Boniface Mwita Getere atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Stella Martin Manyanya. Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia Wizara ya Madini. Na namshukuru Waziri wa Madini, Naibu Waziri, Katibu na viongozi wote wa Wizara ya Madini. Wanafanya vizuri sana kwenye wizara hii. Wameitoa mbali na sasa hivi inakuwa ilipotoka asilimia 4.7 mpaka hiyo asilimia 9 sasa inaenda. Ni jambo la kupongeza. Asanteni sana kwa kufanya wizara ionekane ya maana sana kwa sasa hivi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya mabii anayoweza kuweka kwa ajili ya madini. Tumeona mikataba ya mabii na mabii inaongezeka. Manake yote ni maono yake katika nchi hii ya kuona madini yetu yatumike vizuri kutoka ardhini yaingie kwa wananchi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri anayoifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kazi nzuri ambayo anafanya Doto, na kusema kweli wachimbaji wadogo amewatoa mbali sana, hawakuwa hapo. Ametoa maeneo mengi sana, amesaidia migodi mingi sana kwenye mazingira. Lakini nimuombe Mheshimiwa Doto atazame maeneo kama matatu ya wachimbaji wadogo, wakiwemo wachimbaji wadogo wa jimbo langu wanaitwa Nyabuzume na Nyaburundu. La kwanza ni Piero. Hizi leseni kubwa za utafiti zinachukuliwa na wachimbaji wakubwa pembeni, hakuna kupewa. Miaka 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 wanakaa nazo. Utafiti, utafiti, utafiti miaka 100. Kwa hiyo nadhani hilo nalo liangalie, wachimbaji wadogo wanaozunguka migodi mikubwa. Migodi mikubwa au maeneo wachimbaji wakubwa waachie maeneo mengine kwa wachimbaji wadogo. Hilo ni jambo kubwa sana kuwasaidia. Mengine ni PML. Hizi nazo ni leseni ndogo zinazokatwa na wachimbaji wadogo. Nao wamekuwa kama mafisadi na wenyewe. Wewe mwingine ana PML 5, 10, 40, 50. Zinakaa kwa muda mrefu. Wenzao viongozi wachimbaji wadogo wapewe maeneo yanayotosha kwa ajili ya uchimbaji. Swala la tatu ni mitaji. Wamezungumza wabunge wengi hapa. Nikamsikiza mwingine anasema twende tukamwambie Mheshimiwa Mwigulu Wizara ya Fedha tupe fedha. Hizo ni ndoto. Kuomba Wizara ya Fedha ikupe mikopo ya wachimbaji wadogo, hizo ni ndoto. Mheshimiwa Doto, mimi nikuombe ufanye hivi. Mimi najiuliza hivi watu ambao wanafanyaje? Amezungumza hapo Mheshimiwa Doto na Mheshimiwa nani hapo Nyongo hapo. Tunakopesha, tunaleta mbolea, tunagawa kwa wakulima. Tunaipa ruzuku mbolea. Maana yake hilo ruzuku inaenda kutusaidia. Wadogo ndio wanaleta fedha, hatuwapi ruzuku. Kwa nini sasa? Na hii kazi inatakiwa kufanya. Mheshimiwa Doto, nikwambie kitu kimoja. Nenda NMB benki, nenda CRDB, nenda Exim benki, nenda benki zote unazoona zinafaa. Uweke nao mkataba wa kukopesha wachimbaji wadogo. Mchimbaji mdogo asiende benki mwenyewe, umpeleke wewe ufanye kitengo huko kwenye wizara yako. Uende uongee nao, wako tayari kuwakopesha wafugaji, kuwakopesha wachimbaji. Lakini ukisubiri wizara ya fedha ikupe fedha na miradi mikubwa tulionayo ya mikakati, hizo ndoto. Hizo zitakuwa kama jina lako, ni ndoto tu. Nendeni kwenye CRDB, nende NMB, kaa nao, panga nao. Hivi kwa mfano, wanapoenda wachimbaji wadogo wanaambia kwamba vifaa unavyotaka ni milioni 100. Milioni 100 unataka asilimia 20. Asilimia 20 hapo nazungumza milioni 200 au milioni 50. Wanapata wapi hiyo milioni 50? Unaambia ulete nyumba, ulete kila kitu, wanatoka wapi hizo nyumba zinatoka wapi? Hawakopeshwi. Kwa hiyo wewe chukua hicho kitengo, chukua wachimbaji wadogo, walete maandiko yao, proposal zao zione, nenda kwenye mabenki, ongea nao, mabenki wakopeshe, nyinyi mtakuwa na dhamana. Nyinyi ndio mtakuwa dhamana hawa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo naomba hili nalo lichukue uliweze kuliweka sawa. Lingine ambalo lipo Mheshimiwa Doto, na kushukuru kwanza kwa kufungulia wale watu wa Kinyambwiga. Wachimbaji wadogo wanapokuwa na migogoro mnawafungia kwa muda mrefu sana. Mimi huwa najiuliza maswali mengi sana. Hivi mlishaona wabunge tunaoshindwa kwenye uchaguzi? Ulishamuona mbunge mzuri anayeshindwa kwenye uchaguzi? Unajua anakimbia hata watu hataki kuwaona. Hasa kama kazi yako wewe inayokupa chakula au inayokuweka wewe na heshima, ukishindwa unasoroneka, kwa nini umfungie mchimbaji mdogo? Una miezi 6, mwaka, anakula wapi? Kuna mama nitilie wako hapo, kuna watu wa maji wanapeleka, kuna watu wa maziwa wanapeleka, mnafanya nini? Uchumi wa madini unakuwa kwa asilimia 9 kwenda asilimia 9 mpaka 0.7 mpaka asilimia 10 naenda.
Kama uchumi unakuwa na wachimbaji wadogo wanakuwa maskini, maana yake nini? Maana yake haufunganishwi sasa na uchumi wa wachimbaji wadogo. Nikuombe Mheshimiwa Doto kwamba wachimbaji wadogo sasa umewapeleka mahali pazuri, uwasimamie wakue. Kadri uchumi unapokuwa, uchumi wa madini unapokuwa, na wenyewe wakue sasa, waweze kuendelea kwenye shughuli za kuleta maendeleo katika nchi yetu. Wao ndio unajua kuna vitu vya kujiuliza sana hapa. Wachimbaji wadogo wakipata madini mahali, mkubwa anaenda anakata leseni anakaa nayo. Wanawakimbiza, mnaenda kuwafungia. Yaani wao wamekuwa kama vibarua. Wakipata hapa madini wanahama, wakipata madini wanahama. Hivi haitokei siku moja wakapata madini mkawapa, mkasema sasa tunawapa eneo hili lote. Kwa sisi wachimbaji wadogo tukiwa tunapata madini maeneo mengine, mnagawa watu wengine wakubwa. Sisi tunabaki vibarua tu. Kwa hiyo nikuombe kwenye hilo nalo litazame vizuri ili wachimbaji wadogo hawa wapate mitaji ya kutosha. Kuna hili swala la vifaa. Swala la vifaa, kama ni mabenki, basi kama ni wizara ya madini, kwa nini sikope sasa? Kopeni hivyo vifaa vya wachimbaji wadogo, alafu nyie muwape, kwa sababu nyie ndio mnawajua. Kwa nini mwambie benki ziwape na hazina dhamana? Kwa mimi nafikiri kwamba nyie kopeni hivyo vifaa, vitafuteni. Kwa mfano, watu sasa wanataka kupima, kufanya utafiti wa kutosha, wajue hapa kuna madini, wasihamehame. Madini kama vifaa vile vya utafiti, mita moja ni dola 130. Mita moja ukifanya utafiti. Kwa hiyo unapotoboa matundu matatu ni dola kama 300, 390. Sasa dola kama 300 maana yake kwa hela ya Kitanzania mchimbaji mdogo hawezi kupata utafiti. Kwa nini kama walivyosema Stamico, JST, kwa nini msiwape fedha wakawasaidia wachimbaji wadogo kuwapimia maeneo ambayo wanaweka kama kuna dhahabu hapa? Sasa wamekuwa wanatoboa hapa na hama, toboa hapa na hama, toboa hapa na hama, toboa hapa na hama. Sasa nchi nzima imekuwa matobo tu. Kwa hiyo tutafute vifaa vya kutosha vya kuonyesha hapa jamani kuna dhahabu muweze kutumia. Sasa Mheshimiwa Doto, nikuombe baada ya bajeti yako kupitishia hapa, naomba uende Nyabuzume jimbo la Bunda, uende Nyaburundu jimbo la Bunda, uwasaidie wale wachimbaji wadogo wapate mikopo. Kuna dhahabu pale, mabilioni mabilioni ya matani ya dhahabu iko pale, wasaidie wapate. Asante sana, unga mkono hoja.